Have a very brief statement. Today, in front of you, OKA and the leadership of Mount Kenya Unity Forum.
Asubuhi mwendo wa saa 4 viongozi wa Mount Kenya Forum na wale wa OKA wakaandaa mkao, madhumuni yakiwa kuzungumza jinsi ya kufanya kazi pamoja.
We came together to explore possibilities of working together. We belong to Kenya and none of us can do it alone.
Baada ya mkao ule, kinara wa NARC Kenya Martha Karua, aliye msemaji wa Mount Kenya Forum, akathibitisha kuwa wanajadiliana na wenzao ili kufanya kazi kabla ya uchaguzi wa mwaka ujao.
OKA and Mount Kenya Unity Forum have started a journey of moving together, and we have had a very fruitful meeting this morning, and more meetings will follow, and we only can urge Kenyans to watch this space. Thank you.
Thank you.
Inadaiwa kuwa mojawapo ya waliojadiliana ni kumuunga mkono Martha Karua kama mwaniaji mwenza wa atakayepeperusha bendera ya OKA. Aidha, inaaminika kuwepo na misururu ya mikutano hapo awali baina ya OKA na viongozi kutoka Mount Kenya Unity Forum.
Ni sisi kuanza kuingia kwa kaunti zote za Mount Kenya kuzungumza na watu wetu, na hiyo mipango tumepanga na mtatusikia.
Kwingineko, duru za kuaminika ni kwamba viongozi wale wanajadiliana jinsi ya kuunda jina jipya la muungano kati ya OKA na Mount Kenya Unity Forum.
Kenya United, let us have the right leaders. Tupigane na ufisadi, tupigane na ukora, tuweke watu pamoja ili watu wasikutane, damu ya Mkenya isimwagike kamwe.
Chama cha Wiper wanatarajiwa kuandaa kikao cha kumuidhinisha Kalonzo Musyoka kama mwaniaji wa urais mwaka ujao, huku OKA na viongozi wa Mount Kenya Unity Forum wakialikwa wote.
Ya OKA inazidi kwenda mbele, wao ndio tunawaalika wajiunge na sisi tuokoe Kenya.
Zablon Macharia, Undugu TV.